An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah amridhie, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa anakaza msuli, wa ahya lailahu, na alikuwa anahuisha usiku wake, wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anawaamsha watu wake, familia yake, kwa maana wakeze. Haya maneno yasimuliwa na mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha bintu Abi Bakri radhiyallahu anhu wa anha. Wa fi riwayati Muslim, na kwenye riwaya ya Muslim, kana rasulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yajitahidu fil ashri al-awakhir, anajitahidi sana kwenye kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairihi, kwa jitihada ambayo alikuwa ajitahidi katika mwezi mwingine usiokuwa huo wa Ramadhani, na alikuwa ajitahidi kwenye makumi mengine kinyume na makumi hayo ya Ramadhani. Kumi la mwisho ndiyo tunalikaribia, na tunaona hapa sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa yeye alikuwa anaongeza juhudi kadri yale masiku yalivyokuwa yanakwisha. Kadhalika na sisi ndio tunahimizwa hapa tuongeze juhudi kadri Ramadhani inavyosonga mbele, inavyoondoka. Aliyekosa kumi la kwanza, aliyekosa kumi la pili, basi kumi la mwisho alipate. Yule ambaye alikuwa ufanyaji wake wa ibada ni mdogo katika kumi la kwanza, kumi la pili, basi kumi hili la tatu ajitahidi, kwa sababu ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Shekhe, Allah mhifadhi, ahya lailata ghalibin nahari, subhanallah, ahya lailata ghalibin laili, alikuwa alayhi salatu wassalam anahuisha usiku, sehemu kubwa ya usiku. Laisa kulla laili, si usiku wote, lakini sehemu kubwa ya usiku alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaofanyia kazi kwa ibada, kwa ajili ya kuswali. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Amesema mama Aisha, Allah amridhie, ma raaitu rasulallahi qama lailatan hatta sabbah lailatan kamila, sijawahi muona mtume wa Allah amesimama usiku hadi asubuhi, usiku uliokamilika, yani usiku wote amesimama, hajawahi kumuona hivyo. Rawahu Muslimun fi sahihi, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake. Hii ni kuonesha kwamba wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanajua hali yake na walikuwa wanajua kwa kumfuatilia, kama hivi Ummul Mu'minin anavyosimulia hapa, kwa maana alikuwa anafuatilia mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahya lailata bilqiyami, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku wake anauhuisha kwa kisimamo, anasimama kuswali. Wataabudi lillahi rabbil alamin, na kwa ajili ya kumwabudu Allah Bwana mlezi wa viumbe vyote. Hadhihi al-ashru al-awakhir, alikuwa anayafanya hayo ndani ya hizi siku 10 za mwisho. Alikuwa anasimama kwa ajili ya kumwabudu Allah siku 10 hizi za mwisho, fi khitami shahri, kwenye kuhitimisha nini? Kuhitimisha mwezi. Alikuwa anahitimisha mwezi kwa kuongeza juhudi katika ibada. Fiha lailatul qadri, ndani yake masiku 10 haya ya mwisho kuna usiku wa cheo. Fiha, ndani yake masiku hayo, lailatul qadri, kuna usiku wa cheo. Ala almuslim, basi ni juu yake muislamu, yajitahidu fil ibada, awe anajitahidi kwenye ibada, yasbiru ala alibada, awe anafanya subira juu ya ibada. Shekhe anasema kwamba ajitahidi na afanye subira. Ibada inahitaji subira. Tunapozungumzia masiku 10 haya ya mwisho, mtu anatakiwa ajitahidi na afanye subira, kwa sababu nafsi wakati mwingine inamkataza mtu kufanya ya kheri. Nafsi wakati mwingine inaonesha uchovu. Sasa mtu ajitahidi, nafsi itamtaka aende upande mwingine, nafsi itamtaka alale, nafsi itamtaka apumzike, itamweleza nafsi inaongea, itamwambia mengi tu, kwa anatakiwa yeye asubiri, ajitahidi kwa kusimama visimamo vya usiku. Kadhalika yasbiru ala alibada, afanye subira, avumilie juu ya ibada. Haya yalikuwa ni masala ya 27. Anaelezea hapa al-Allama hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye makumi haya ya mwisho.